Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunachukua nafasi hii kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna hata mmoja mwetu ambaye alikuwa na uwezo ya kwamba alikuwa na uwezo wa kufikisha katika siku ya leo, lakini kwa sababu tumeweza kugharimu mkono wa Bwana nasi tumeweza kufika, naye ametuambia ya kwamba tuweze kushika amri zake ili ya kwamba aweze kuishi ndani yetu, jinsi maandiko yanaposema, tuikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Siku sita fanya kazi, kafanya mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, usifanye kazi ya namna yoyote, mwanao wala kitu chochote ambacho kilicho juu ya ndani ya malango yako usifanye nini. Akaendelea kusema katika Walawi 23:3 ikasema, siku sita fanyeni kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu na ni kusanyiko takatifu kwa ajili ya watu wote na makao yenu
Yote.
10:25 Waibrania nasema, wala msiache kusanyika kama ilivyokuwa desturi ya wengine. Hebu nisomee andiko.
10:25.
Nasema nini? Waibrania
Kitabu na Waebrania 10:25 na 5 inasema, wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali muonyane na kuzidi kufanya hivyo
inasema nini? Ndio. Hey. Ati tuonyane na kusidi kufanya hivyo
kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
kadiri tuonavyo ya kwamba siku ile imefanya nini?
Inakaribia.
Kwa hivyo tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kuonyana ili ya kwamba tujitayarishe kwa ajili ya siku ya Bwana.
Ya Bwana.
Sasa siku ya leo sijajua kwa nini nimekuja kusimama wakati huu. Mimi sikuwa nimejiandaa katika wakati huu, lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu siifanye, sivyo? Leo nataka tuangalie katika kitabu cha Danieli 1, kitabu cha Danieli 1. Lakini kabla hatujaanza, tupate ombi alafu tuangalie. Tutakuwa tunaangalia kitabu cha Danieli 1 na matokeo ya sasa kupitia hicho kitabu. Atuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, tunakushukuru kwa sababu ya masaa haya. Ni masaa matakatifu ambayo mfalme tunaingia kwako, ya kwamba ni tupate kusoma, bali tupate neno kutoka kwako. Naomba ya kwamba ili ya kwamba uweze kutusaidia ili kwamba mfalme tupate kuelewa kulingana na neno lako. Tuongoze katika mwanzo na hata mwisho katika jina la Kristo aliye mkombozi.
Amina.
Danieli 1:1 inasema nini?
Inasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu
Katika mwaka wa kwanza wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu,
mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli
Nebukadneza mfalme wa Babeli
alikwenda Yerusalemu akausuru
akaenda Yerusalemu ili afanye nini? Kwa hivyo alienda akateka mateka Yerusalemu.
Yerusalemu.
Sasa tunataka tuangalie mambo haya ambayo Daniel anaongelea katika siku ya hii. Tuangalie vitabu ambavyo zilizotangulia. Kana kwamba yalikuwa yamefanyika ama hayakuwa yamefanya nini?
Mfanyika.
Tuangalie katika kitabu cha Nyakati wa pili. Nyakati wa pili 36 mstari wake wa 7 hadi mstari wake wa 5 tukienda mbio.
36. Kitabu ni waraka wa
Nyakati wa pili 36
Nyakati wa pili. Mstari wa ngapi?
mstari wake wa 5 twende.
Maandiko matakatifu yanasema, Yoakimu alikuwa na umri wa miaka 25.
Yanasema aje? Wa miaka alikuwa na umri wa miaka 20 ngapi?
Miaka 25 alipoanza kuwatawala.
Twende. Twende.
Akatawala katika Yerusalemu miaka 11.
Twende.
Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana,
Akafanya yaliyo mabaya machoni kwa nani?
pa Bwana Mungu wake.
Haya, nipe habari twende.
Juu yake akakwea Yerusalemu Nebukadneza mfalme wa Babeli,
Akafanya nini? Twende.
akamfunga kwa pingu
Akafunga Yoakimu kwa pingu.
amchukue mpaka Babeli.
Mstari wake wa 15 twende.
15 inasema, pumzi ya Mungu inasema, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wachumbe wake, akiondoka mapema
Naye Bwana twende. Twende. Akiondoka mapema.
na kutuma, kwa sababu
Twende msomaji.
Kwa sababu aliwahurumia watu wake
Kwa sababu aliwahurumia watu wake, twende.
na makao yake, Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu,
Lakini watu wa Mungu wakati yake wajumbe wa nani?
wa Mungu, na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake.
Twende. Twende.
Hata ilipozidi adhabu ya Bwana juu ya watu wake,
Hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu yao, twende.
hata kusiwe na kuponya,
Hata kusiwe na kufanya nini?
na kuponya.
Hey.
Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakaldayo
Kwa hivyo akaleta mfalme wa Kaldayo juu yao
aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao,
aliyewaua vijana wao. Twende.
asiwahurumie kijana wala mwanamwali,
Asimhurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe.
mzee wala mkongwe. Akawatia wote mkononi mwake, na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo,
Hey. Aha. Vikubwa kwa.
vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake.
Twende. Haya, kwa hivyo Nebukadneza alikuja akawachukua mateka. Na ndio maana tutakuja tunapata kitabu cha kwanza cha Danieli 1. Turudi huko sasa. Kitabu cha Danieli 1:1 ya kwamba inaangalia mambo ambayo yalikuwa yamefanya nini? Yametukia, sivyo? Yalikuwa yamefanyika. Sasa tuende. Danieli 1:1.
Inasema, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru.
Inasema nini? Tuende. Tuende.
Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake.
Bwana akatia Yoakimu
Mfalme wa Yuda katika mkono wake,
wa nani? Nebukadneza, sivyo?
Nebukadneza.
Tuende.
pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu,
Pamoja na baadhi ya vyombo ya Mungu.
naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake.
Twende. Twende.
Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake.
Hey.
Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa,
Aha. Twende. Aha. Vijana wasio na mawaa, wazuri kwa uso, wachuzi wa hekima,
wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
waelefu kwa sababu ya maarifa.
Ya.
Twende.
wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Wenye kufahamu elimu. Twende.
Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo,
Ati aliwaambia wafundishe elimu ya wapi?
ya Wakaldayo
Kwa hivyo ni Babeli, sivyo? Haya, twende.
na lugha yao.
Na lugha yao.
Huyo mfalme aliwaagizia posho ya chakula cha mfalme
Sasa sikiza hapo. Mfalme akaitisha bosha ya chakula ya mfalme. Twende.
na ya divai aliyokunywa.
Hata divai aliyokunywa.
Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka mitatu
Ati akaagiza walisho hiyo miaka Twende.
mitatu, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Ili kwamba asimame mbele ya nani?
Ya mfalme.
Mfalme.
Twende.
Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Baadhi yao walikuwa wana wa Yuda, Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria.
Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria.
Kwa hivyo hayo ndio yalikuwa majina yao.
Majina yao
Haya, twende sasa, nipe habari.
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
Sasa mkuu wa matowashi amewapa nini?
Nimepatia majina.
Majina.
Majina ya kibabe.
Ya Kibabeli sasa.
Haya, twende.
Alimuita Danieli Belteshaza,
Sasa Danieli akaitwa Belteshaza,
na Anania akamuita Shadraka,
Anania akaitwa Shadraka,
na Mishaeli akamuita Meshaki, na Azaria akamuita Abednego.
Abednego, sivyo? Twende.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme.
Oh, kumbe Danieli aliazimu ndani ya moyo wake ya kwamba hatajitia najisi kwa chakula ya mfalme.
Chakula cha mfalme.
Danieli wakati aliangalia tu chakula ya mfalme, akaona kuna divai. Hai. Akaangalia kwa sahani yake akaona kuna nguruwe, nyama. Akasema sitafanya nini?
Hatajitia unajisi
Sasa Wakristo wa siku hizi, ndugu zanguni, tuko hali ya hatari. Siku hizi Wakristo wa siku hizi wanasema kwamba tuko sawa na wanaenda kanisani wako sawa, lakini wanakula nguruwe pamoja na sungu.
Sungura.
Haya, twende hapo chini.
wala kwa divai aliyokunywa.
Wala kwa divai aliyokunywa.
Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Sasa Danieli hapa ameomba mkuu wa matowashi ampe nini?
Mpe ruhusa.
Ruhusa.
Ehe.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi.
Sasa Mungu, rudia hapo tena.
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi.
Sasa Mungu akamkubali, akampa kibali Danieli kupata kibali mbele za.
Mbele zake.
Kwa nini? Kwa sababu hakujitia nini?
Unajisi.
Na siku hizi Wakristo wa siku hizi Siku hizi ninakwambia ndugu yangu, mtu anaenda anafanya kazi, anachoka, analipwa mshahara. Akishalipwa mshahara, anasema leo lazima nipe mwili wangu po.
Pole.
Akipita pita huko akapata kaguruwe akasema nikatie kangapi?
Nikatie 10.
Kakumi. Si ni 10 anasaga? Akikula kula nasikia nita.
Nikatamu, ongeza.
Tena ataka kuenda anasema sasa nipe adha.
Katate.
Tena nakatakata nakula anasema nikata.
Katamu.
Anasema bas sasa naweza enda nyumba.
Nyumbani.
Sasa amepea mwili nini?
Shukrani.
Hiyo mwili ni yake.
Hapana.
Hey. 3:16 Wakorintho wa kwanza.
3:16.
Sasa sikiza. Nasema nini? Jana amefika. Haraka kwa sababu ya masaa.
Nasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Na tujue ya kwamba sisi tumekuwa hekalu la nani?
Mungu.
Twende.
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Ati roho ya Mungu anakaa ndani ya?
Ya Mungu.
Kwani anakaa wapi? Si anakaa ndani yetu.
Ndio.
Kwani ndani yetu ni wapi? Si ndani ya mwili.
Ndani ya mwili.
Hiyo mwili ni yetu.
Hapana.
Kumbe ni ya nani?
Ya Mungu.
Ni hekalu la Mungu ambaye roho anafanya nini? Sasa baada ya kujitia pole, si anasonga mbele anasikia ni katamu tena. Anaona pork. Naitwa aje hiyo pucha?
Nguruwe.
Sasa anasema kwa sababu kuna mshahara nono, wacha sasa akate, ndiye apeleke nyumba.
Nyumbani.
Yeye anaenda anakata, anasema nipe ya kilo 1, nifanye nini? Nipeleke kwa nyumba. Anapofika nyumbani, amekuja na nyanya, amekuja na nguruwe lakini hana mafuta.
Ana
Anaambia mke wake aje. Sasa mke wangu, hii nguruwe nataka uichemshe kwa mafuta ya uifurahi, sawa?
mafuta yake.
Na kama unataka kuweka nyanya yake kanyanya kaka.
Kando.
Na yeye anafanya nini? Hiyo mafuta ni ya nguruwe na amefanya nini? Nipe 3:17 Walawi. 3:17 Walawi. Mbio mbio. Nasema nini? Mke yule ambaye amefika. Tuko na masaa machache. Twende.
Inasema 3:17 Walawi, neno hili litakuwa amri ya daima
Twende. Ati neno hili litakuwa amri ya,
Ya daima.
daima
kwa hivyo ni ya daima. Twende.
katika vizazi vyenu vyote vyote, ndani ya nyumba zenu zote zote,
Katika vizazi vyenu. Twende. Ati ndani ya nyumba zenu. Kwa hivyo kila kitu yote yote. Twende.
ya kwamba hamtakula mafuta
Ati hamtakula nini?
wala damu kabisa.
Wala hamtakula nini?
Damu.
Mafuta na siku hizi mtu akifuga dama huko kwake akiona imenona nyumbani, anakaribia, anakafanyia hivi.
Damu.
Baada ya kukagonga na anachotelea mafuta, anachotelea nini? Damu. Lakini hakugundua ya kwamba damu ndio uhai wa huyo mnyama.
Ya mnyama.
Sasa mnapunguzia tu mnyama maisha yake bure tu, kwa sababu uliona umemkulisha. Na kama uliona unampa hiyo nini yako, heri si heri ungemwachilia aende aikulishe. Wala lazima ufugie ng'ombe ndiye ashibe. So utaweza ichukua hapo, weka hapo dirisha hapo just ni shibe. Lakini sasa unaipunguzia maisha. Turudi kwa Daniel. Alikuwa amefika wapi? Soma mstari wa 11. Danieli 1:17, 11.
Inasema, ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi
Inasema sasa Danieli anaambia msimamishi,
ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako
hey, na Anania na Mishaeli, twende, tunaomba tafadhali utujaribu sisi watumishi wako.
muda wa siku 10 10
Siku ngapi? Na mfalme alikuwa amesema miaka mingapi?
Mitatu.
Lakini wao wamesema siku ngapi?
10.
Haya, twende.
na watupe mtama tule, mtama
Ati walikuwa wanataka nini?
Mtama
Mtama.
Na nini?
na maji tunywe,
Eh?
na mboga mboga.
kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako.
Kwa nini Danieli anaitisha hizo na hataki nyama? Kwa nini? 1:29 Mwanzo. Najua mwalimu wa afya leo amenifurahisha.
Inasema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mti utoao mbegu
Twende. Mungu akasema tazama, ameupa mti yote upeaye mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote
ulio juu ya nchi ya uso wote.
pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu
Na kila mti, ati kila mti ambao matunda yake yana nini?
Yana mbegu.
Mwalimu wa afya last alituambia nini? Kuna ya shetani na kuna ya Mungu.
Hakuna ya Mungu.
Twende.
vitakuwa ndivyo chakula chenu
Kumbe ndio sasa ilikuwa chakula ya mwanadamu.
na mwanadamu.
Waliishi miaka ngapi?
900 hapo.
900, si ndio? Si hata Adamu aliishi 930.
Nandata.
Metusela aliishi miaka ngapi?
69 969. Hapo dhambi ilikuwa imeingia sana sana hii ya pili. Lakini walikuwa wanakula hiyo chakula na wakaishi miaka 3:18. Kitabu ni cha Kutoka kama Mwanzo 3:18.
Nasema 3:18 Mwanzo, michongoma na miiba itakuzalia.
Inasema michongoma. Anza hapo juu 17.
Inasema akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambia Adamu, kwa sababu alisikiza sauti ya mke wake,
utakula matunda ya miti ambayo nalikuagiza
sasa atakula miti ambayo aliagizwa tena
nikisema usiale.
twende usiale.
Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Sasa ardhi imelaaniwa kwa ajili ya sasa hapo dhambi imeingia, sivyo? Haya, twende.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
Ati kwa uchungu sasa ndio utakula mazao yake kwa siku zote za maisha. Twende.
Michongoma na miiba itakuzalia,
Sasa mchongoma na miiba ndio itamzalia nini? Twende.
nawe utakula mboga za kondeni.
Sasa atakula mboga
Za kondeni.
Za kondeni.
104:14. Zaburi inasema nini? Hiyo ndio chakula ndugu zangu tuliambiwa tukule. Kama hizo ndio zingekuwa Babeli, hata Danieli angefanya nini? Angekula. Twende. 104:14. Zaburi.
Inasema 104:14,
Hey. Yeah, twende.
huyameesha majani kwa makundi
Sasa yameesha majani kwa makundi.
na mamboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Mboga kwa ajili ya matumishi ya
Mwanadamu
Mwanadamu.
kumbe mboga sasa mwanadamu aliongezewa nini?
mamboga.
Baada ya nini?
Baada ya dhambi,
Na hizo mboga alizopewa si hata alipewa kwa ajili ya kukula hivyo hivyo, zilikuwa ili ndio ziwe dawa kwa ajili ya magonjwa.
magonjwa.
Lakini siku hizi mtu anaenda ananunua dawa, ananunua ugonjwa. Mimi wacha niwaambie ukweli. Nikisikia mtu ameshikwa na saratani na alikuwa anavuta sigara, shilingi yangu ngo hata iona. Yaani wewe uende ununue ugonjwa, uvutage, alafu ugoje sasa mimi nikuje nikuchangie, unaona? Kwa hivyo watu wa Mungu, ni siku ambazo tunaishi ni siku za hata na tukaonywa siku za mwisho. Sikiza sasa vile watu wanajifanya. Kitabu inaitwa Nipe 3:1 Timotheo wa pili 3:1. Teremke mpaka mstari wa 10 mbio mbio sababu ya masaa.
3:1.
Inasema nini?
Wa kwanza
Wa pili.
inasema kitabu ni 3:1 inasema hivi: lakini ufahamu neno hili
Hey, siku za mwisho. Hey. Lakini tufahamu neno hilo.
ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari,
Lakini siku za mwisho utakuwa na nyakati za nini?
za hatari.
Ndio ambazo tuko magonjwa yako, magonjwa ambayo hata hayana tiba, mengine yanatengenezwa. Vile mwalimu alisema nini? Si ametuonyesha ile asubuhi. Haya, tuende.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda
Sasa watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda nini?
wenyewe, wenye kupenda fedha,
Na ndio maana hata uchumi umefanya nini? Umepanda. Kama hatukuwa tunapenda pesa, unaacha ya nini basi uchumi ipande, ndio mtu akona pesa mingi. Unaacha? Haya, tuende.
wenye kujisifu,
Ati wenye kujisifu,
wenye kiburi, wenye kutukana,
hata wenye kiburi, na hata matukano yatakuwa.
wasiotii wazazi wao.
Hata vijana siku hizi, shetani ni mchacha sana, na shetani si nyanya yetu wala mama yetu. Siku hizi ukiangalia ulimwengu wa siku hizi, ni vijana wamefanya nini? Wameharibika. Vijana wengi saa hii wako katika kuvuta nini? Sasa mnaongoja hii generation ikue ili ndiyo itukuze Mungu.
Hakuna.
Eh? Siku hizi katoto ka class 3. Na kama kwanza si ati class 3, size ya huyu. Hata ule. Anajua sasa kuvuta na anajua kutusi mu. Na anakuja na kuomba 10. Hizo anatumia Kiswahili kingine, saa zingine uende utaelewa. Lakini akitumia yeye anadhani umesikia. Sasa kwambia mzee nisaidie na kideo. Hiyo kideo usidhani ni 10 eh? Anakuomba ili aende kununua nini? Hayo kapaki kiafute. Ndio sasa tunaambiwa kwamba nyakati za mwisho, rudia hapo hiyo mstari.
Inasema lakini fahamu neno hili watatu, wasio wapenda wakwao,
Hey. Mstari wa 3. Hey. Asiyewapenda wakuu wao.
wasiotaka kufanya suruhu, wasingiziaje, wanasingizia,
Twende. Ati wanasingizi. Siku hizi umesikia katika mahakama. Nasikia mtu anaenda ili ajitetee kwa sababu ya mtu. Wewe kama una pesa ili ulipe Nini? Lawyer. Basi yule mwingine anakuja anampa lawyer pesa mingi, lakini huko kwa court hata kama kesi yako ilikuwa ndogo itaenda miaka 20. Unajua miaka hiyo 20 kwani wewe ngoja. Hiyo miaka 20 kwa sababu anaenda analipa lawyer anamuongelea, na wewe pasipo lawyer nani atakutetea? Lakini tunaambiwa mtetezi wetu ni nani? Yesu Kristo. Twende.
Wasiojizuia, wakali,
Wasiojizuia tena wakali sana.
wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Twende. Hata wanasalitiana. Twende. Hey. Watu wamependa anasa kuliko kumpenda nani?
Mungu.
Anasa ni ya shetani ama ni ya nani? Hey. Na maandiko yanatuambia kwamba pingeni shetani ili atafanya nini? Na mkaribieni Mungu ili afanye nini? Twende turudi huko tena Danieli. Kwa nini Danieli hakukula? Na kwa nini aliona hizo vitu akaacha? Kwanza nipewa Walawi. Siku najua watu wanasema, oh, sijui nini, baada ya Yesu kufa alitakasa kila kitu. Walawi 3:11. Anzia mstari wake wa 4, teremke mpaka mstari wa 8.
Nasema 11 ile Walawi.
Inasema pamoja na hayo
Pamoja na hayo wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua,
sasa, pamoja na hao wanyama hao mtakula pamoja na wenye kucheo. Twende.
na katika wale walio na kwato, ngamia, kwa sababu yuacheua,
Walio na kwato, ngamia. Lakini siku hizi wanasema ngamia hata maziwa yake ni nini? Ni dawa. Haya, twende.
lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu,
Twende. Yeye ni nachizi. Twende.
Na wibari
Au ibali. Soma mstari wake wa 5.
ndio hiyo 6.
6. Hey.
Na sungura,
Na sungura. Siku hizi hata watu wanafuga sungura. Unajua siku moja sitaki kwenda hapo. Twende.
inasema na sungura, kwa sababu ucheua,
Hey. Na sungura. Ati kwa sababu yeye ucheua.
lakini hana kwato.
Lakini watu wanakulaga. Haya, mstari wa 7 sasa. Na nini?
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Na nguruwe kwa nini? Ndio. Ni mwenye miguu iliyopasuka kati.
lakini hacheui, hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Lakini hafanyi nini? Twende. Kwa hivyo yeye ni najisi kwe.
Kwenu.
Na Mungu anatuambia aje mstari wa 8.
Msile nyama yao,
Msile nyama yao
wala msiiguze mizoga yao, mizoga yao, hao ni najisi kwenu, kwenu.
wala kuiguza nini? Twende. Hao wote ni najisi. Twende. Watu wanasomaga hapo. Nafumba macho. Hatari sana. Kwa hivyo watu wa Mungu, juu ya kwamba ili tukubalike mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima tujilinde pamoja na miili zetu. Kwa hivyo lazima tujiepushe na aina ya chakula ambayo haifai, nama ili dama tukule chakula ambayo Mungu amefanya nini? Hiyo ni upande wa mwalimu wa afya, yeye atakuja kuendelea kufanya nini? Sasa tuendelee. 66 mstari wake wa 15 mpaka 17 inasema nini Isaya? Inasema nini? Soma kwa haraka.
66
66 15.
inasema 15 inasema.
Inasema nini?
Nasema maana Bwana atakuja na moto
Twende. Sasa Bwana atakuja na moto
na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli, ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao, uwakao, na kwa maonyo yake kwa miali ya moto.
Twende. Ehe. Kwa moto. Twende. Kwa maonyo yake kwa miali ya moto.
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili,
Sasa Bwana atateta na wote wenye mwili.
mwili, kwa moto na kwa upanga wake,
Twende. Kwa moto na kwa upanga wake.
nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Twende.
Watu wale wajitakasao
Watu wale wajitakazao
na kujisafisha katika bustani,
na wale twende.
nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe
Twende. Wakikula nyama ya nguruwe na nini?
na machukizo na panya,
Na nini? Kwa hivyo mtu ambaye anakula panya na mwenye anakula ngamia, hao wote wanaitana madu.
madubu.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye kama wewe unakula panya ama machukizo na mtu wa nguruwe wanaenda shimo moja.
Moja.
Sasa wanakaaje mbele ya Mwenyezi Mungu? 65 hapo nyuma, soma mstari wake wa 4. Twende.
Inasema 65:4 Isaya, waketio kati ya makaburi
Inasema nini? Waketio kati ya makaburi.
na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Twende. Walao nyama ya nguruwe
na mchuzi wa vitu vichukizavyo u katika vyombo vyao,
Twende.
Twende.
Watu wasemao, simama peke yako,
Watu wasemao simama peke yako kwa kuwa hatusinika.
usinikaribie mimi, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Twende. Yeye ni mtakatifu kuliko
Watu hao ni moshi puani mwangu, moto uwakao mchana kutwa.
watu hao ni moshi, asema Bwana. Kwa hivyo hao watu kama hao wanakula vitu kama hizo, kwa ni moshi mbele za nani? Mbele ya Bwana ya nani? Kwa hivyo watu wetu ambia kwamba tujiepushe na hiyo aina hiyo, kwa sababu sisi ni wana matengenezo. Sisi tutengeneze njia zetu ili ya kwamba tukubalike mbele za Mwenyezi Mungu. Na tunarudi kwa Danieli sasa. Kwa nini tusome hiyo andiko? Twende. Umefika ngapi?
1:3.
13.
1:13 Danieli. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako, na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme,
Chiza nyuso zetu Twende. Twende.
ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona.
Nini? Twende.
Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10, 10,
Twende. Akawajaribu kwa siku si walikuwa wameomba siku 10. Anatupe habari baada ya siku 10 nini kafanyika?
hata mwisho wa siku zile 10
Sasa mwisho wa siku zile 10
nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi
nyuso zao zilikuwa nzuri kuliko.
zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Twende. Twende. Kwa siku ngapi?
10.
Na mfalme alikuwa amejaribu kwa miaka mingapi?
3.
Na bado kwa hizo siku 10 walikuwa wamenenepa, nyuso zao zimekuwa nzuri. Na bado wameshinda ambao walikuwa wapi? Babeli. Twende.
Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula
Sasa msimamishi akaondoa posho yao ya chakula.
na ile divai aliyopewa wanywe,
Sasa wameondolewa mpaka ile divai ambayo walikuwa wanywe.
akawapa mtama tu.
Sasa aliwapea nini?
Mtama.
Twende.
17.
Twende.
Basi kwa habari za hao vijana wane,
Sasa kwa habari za hawa vijana wanne,
Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima.
kwa sababu hawakuchitia unachizi na chakula cha mfalme, na hawakuchitia na unachizi na mambo ya Wakalidayo, walipata nini? Twende. Rudia.
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote
Sasa Danieli akapata ufahamu wa maono yote na ndoto
na ndoto, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaingiza.
hata mwisho wa siku zile za kuingiza wapi?
Mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza.
Twende.
Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli
Twende. Nati katika miongoni wote wa wana wa Kaldayo hakuonekana hata mmoja walio kama Danieli. Twende.
na Anania na Mishaeli na Azaria.
Na Anania na Mishaeli na Azaria
Kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme,
wakasimama mbele ya mfalme.
na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliyowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake.
Twende. Na ufahamu na wachawi. Kumbe hata Mungu aliwasaidia katika maono, katika ndoto, na wakawa na hekima mara 10 mbele ya wachawi na waganga, sivyo? Haya, twende.
Tena Danieli huyo
Danieli huyo.
akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi.
Kwa hivyo alidumu mpaka mwaka wa kwanza wa Kore. Sasa wewe tuulize, kama Mungu aliwajalia hii yote, na hata wakati Nebukadneza wakati anaota ndoto, nani alimfunulia? Danieli alimfunulia kwa hekima yake,
Kwa hekima ya Mungu.
lakini kwa hekima ya Mungu.
Ya Mungu.
Na kwa sababu alipata kibali kwake, kwa hivyo Mungu alitembea pamoja na nani?
Na Danieli.
Na wale Wakalidayo hawakutembea na wao, ndio? Na ndio maana tunapata ya kwamba Danieli anapata kibali mbele ya mfalme, na hata kumvalisha kiti chake mpaka akawa mkuu wa waziri yote, akawa Mudavadi wa huko. Kama sisi yeye. Muangalia ni yeye bado. Sasa soma Danieli. Danieli 2:1. Nataka kuguza kidogo hapo kwa sababu hiyo ni mwanzo. Tulikuwa naanza kwa ajili ya kitabu cha Danieli. Danieli 1.
Nasema 2:1.
Nasema nini?
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Hata wakati wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Nebukadneza aliota ndoto.
ati Nebukadneza alifanya nini?
Aliota ndoto, na roho yake ikafadhaika.
Na nini? Na roho yake ikafanya nini?
Ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Twende. Ati usingizi wake ukafanya nini?
Ukamwacha.
Sasa unataka tuulize, unajua siku hizi kuna watu ambao wanaota ndoto.
Wakiota ndoto na wanaamuka asubuhi wanaikumbuka, sio? Wanaenda kwa pastor, anawaambia jana niliota ni kama majani mingi yako kwetu. Pastor anakuambia hiyo green yote uliona ni utajiri.
Mtajiri.
Yote ni utajiri utakuja huko kwako. Mhubiri 3:5. Nasema nini? Sikiza hiyo ndoto ni gani hiyo? 3:5. Twende.
Inasema, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe.
Inasema nini? 5, Mhubiri 5:3. Samahani.
Inasema,
Nasema
kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi
ati kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli.
nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno.
Twende. Kwa njia na kwa sauti ya mpumbavu kwa sababu ya njia ya maneno.
Wingi wa maneno.
Kwa hivyo huenda wewe siku hizi utaenda ukakule vibaya ama uingie kwako kwa nyumba ukaweji, wanasemaga ati Nigeria ama nini?
Zile movie.
Zile movie za kutokelezewa pa, sivyo? Uchawi. Wakati unalala mawazo yako ni sibadi alikuwa huko. Wakati sasa mawazo yako yanarudi. Sasa anakuja kama ndoto. Na wewe sasa ukiendea pastor unamwambia jana niliota nikaona kama nakimbishwa, kama kuka yangu aliyekufa kitambo imenitokelezea. Huyo mhubiri wako anakwambia umerogwa, unafuatwa, na naona niliona jana, hata mimi niliona jana ya kuwa wanakufuata na wako karibu kuku, lakini Mungu amefanya nini?
Kupoa.
Hiyo ndoto si ya Mungu. Ndoto ya Mungu inakaa 33 Ayubu mstari wake wa 14, 13 na 14. Soma hapo.
Inasema 33:14, 15.
Inasema nini? Ayubu.
Inasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu anena mara moja.
naam hata mara ya pili pili, ajapokuwa mtu ajali.
Naam. Ati mara ya ngapi? Twende. Ati japokuwa mtu ajali katika ndoto.
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu
Twende. Ati wakati umelala usingizi mzito.
mzito, katika usingizi kitandani.
Twende. Katika usingizi, twende 15, twende chini.
16. Ndipo huyafunua masikio ya watu
Ndivyo ayafunua masikio ya watu.
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
Hebu rudia mstari wa 15.
15.
Inasema katika ndoto na katika maono ya usiku,
Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu
usingizi mzito uachiliwa nini?
watu.
Nani ashaiota akaamka asubuhi akakumbuka aliota, lakini akumbuke aliota nini? Hakuna. Hakuna hata mmoja. Na ni nani ameiona akaona tukio likifanyika, akaona kana kwamba lilifanyika limerudia? Hakuna mtu. Mimi nimeona kadhaa. Mimi niliona kitu ikifanyika na nikakumbuka ni kama kwamba inafanyika na nikakumbuka vile iliisha na ikafika hapo ikafanya nini? Ikaisha. Sasa ndoto ya Mungu wakati anakuletea wewe katika usingizi mzito, hebu niambie kama utakumbuka asubuhi. Lakini ukiota na ukiomba tena bado utarudi. Si amesema analeta ndoto mara ya kwanza na mara ya ngapi? Katika usingizi mzito. Sasa leo nenda ukaote ndoto kama ukapelekea wengine wako. Waambie wakutafsirie. Yeah? Kwa hivyo ni nini? Na kwa nini tusome andiko hilo tena? Tunataka tujiepushe na mengi ambayo ni ulimwengu ambayo yametukia wakati kama huu, na mengi ambayo mataifa wamefanya nini? Wameyafuata. Kwa sababu wameacha agano la Mungu, wameacha sheria za Mungu na wakafuata hizo zingine. Siku hizi utaenda ukahubiriwe kwambia kwamba Mungu anaangalianga nini?
Roho.
Lakini angalii vile wewe anasema kujeni jinsi mlivyo.
Mlivyo.
Na wakati umekuja jinsi ulivyo, au ukiingia hapo anakuja anakugusa anakuambia unafaa ukuwe hivi. Unaenda huko ruke ruke, siku ishe na utoe sadaka, sawa? Saga.
Saa 6 na 47.
47. Oh, tuko na dakika 15. Tuna dakika 15. Asoma mstari wake wa 26. Ama soma mstari wake wa 4, Daniel.
Danieli 2:4 inasema, ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme, ama nianze 2.
Nasema nini? Anzia 2.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga
Sasa mfalme ametoa amri kuita waganga na nani?
na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Na nani? Twende.
Basi wakaingia wakasimama mbele za mfalme.
Wakaingia. Twende.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto, na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake.
Mfalme akawaambia, Nimeota ndoto na hata sijui ile tafsiri ya hiyo ndoto.
Ndoto.
Sasa aliwaambia nini?
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme
Sasa Wakaldayo wakamwambia mfalme, twende.
kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme, uishi milele.
Sasa yeye mfalme uishi milele.
Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Twende. Twende.
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka, limeniondoka.
Akajibu aje? Akamwambia nini? Hey. Ati neno lenyewe limefanya nini? Hiyo ndoto ilikuwa ya nani? Na ameletea nani? Waganga na Mungu.
Waganga.
Wanaendania wapi? Lakini Nebukadneza ameletewa ndoto na Mungu na ameletewa waganga.
Waganga.
Walimtafsiria, tuendelee.
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
Sasa mfalme amekasirika. Anasema nini?
msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande,
Hey. Ati watakatwa vipande vipande.
na nyumba zenu zitafanywa njaa.
Hata nyumba zao utafanya nini?
Njaa.
Mstari wake 26.
Inasema,
Inasema nini?
mfalme akajibu akamwambia Danieli, Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona?
Mfalme akajibu. Akamwambia nani? Twende. Twende. Hey. Sasa mfalme amekuja mbele ya nani?
Danieli wa Mungu na tafsiri yake.
Na Danieli mtumishi wa nani? Twende. Twende.
Danieli akajibu mbele ya mfalme
Sasa Danieli anajibu mbele ya mfalme.
akasema, ile siri aliyoiona mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme,
Akasema nini? Nani? Wenye hekima hawezi mfumulia nani?
mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri,
Twende. Wala wachawi. Twende. Hey. Lakini nani uko mbinguni?
afunuaye siri,
Mungu ako mbinguni anayefunua nini?
siri.
Twende.
Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Naye amemjulisha mfalme mambo atakayokuwa siku za mwisho. Na Yesu akakuja akatuambia katika 24 mstari wake wa 14, soma hapo. Mathayo akakuja akatuambia nini? Najua watu hawajajua hiyo ndoto ndio tena inageuka inakuwa nini? Injili.
Nasema 24:14 Mathayo, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote
Twende, hey. Inasema nini? Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa mbele ya mfalme ya nchi yote, twende.
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote
Ili kuwe ushuhuda kwa mataifa, twende.
yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ndivyo 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Hey. Yeah, asomaye. Na kutoka juu wanafunzi wa Yesu walikuwa wamemkujia kwa faragha wakimwambia kwamba tuambie siku hiyo. Hebu soma mstari wa 3.
3 inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hey. Hey. Hata alipokuwa ameketi mlima wa Mzeituni Yesu.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Hey. Hey. Nini? Twende.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na nini dalili ya kuja kwako?
na ya mwisho wa dunia?
Na mwisho wa nini?
Dunia
Na hapo mbele mfalme ameambiwa, amejulishwa mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
za mwisho.
Kumbe siku za mwisho ili tuangalie, lazima tuangalie Danieli mbili.
Mbili.
Unaona? Na vile injili na hiyo inageuka inakuwa nini? Soma mstari wake wa 7.
Mathayo inasema, Mathayo 24:7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa,
Hey. Hey. Nasema nini? Taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa,
na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali
matetemeko ya nchi mahali na Twende.
mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Kwa hivyo hayo ndio mwanzo ya nini?
Utungu bado.
Kwa hivyo lakini mwisho ule ni nini ilikuwa ifanyike ikuwe mwisho wa dunia sasa? Rudi huko 36 sasa.
Danieli 2:36
Nasema nini?
inasema, hii ndiyo ile ndoto,
Sasa Danieli ambaye amepata kibali mbele za Mwenyezi Mungu na amefunuliwa baada ya kwenda kufunga na kuomba, sasa amekuja kupea tafsiri nani? Mfalme. Anamwambia nini?
hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme.
Hiyo ndio ile ndoto. Sasa ikawa anahubiriwa mbele ya nani?
Mfalme, wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme,
Twende. Wewe mfalme. Hey. Wewe yu mfalme wa wafalme.
na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme,
Na Mungu wa mbinguni amekupea nini?
ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, utukufu.
Twende. Na uwezo, na nguvu, na nini? Twende.
Na kila mahali wakaapo wanadamu,
Na kila mahali wakao wanadamu, nyama kondeni,
wanyama wa kondeni Na ndege wa angani amewatia mikononi mwako.
Hata wanyama wa angani wametiwa mkononi Twende.
Mwako. Naye amekumilikisha juu ya hao wote.
Nini? Amekumulikisha juu ya hiyo yote.
Wewe u kichwa kile cha dhahabu.
Sasa mfalme Nebukadneza anaambiwa yeye ndio kichwa cha hiyo taa.
Dhahabu.
Baada ya wewe kutafsiriwa taa hiyo ndoto, si ndio? Na zinaweka hapa, lazima unaijua. Tunaionaga. Kwa hivyo hiyo ndio injili ambayo tunafaa kuhubiriwa katika maovu, lakini si injili ambayo ya kuja jinsi ulivyo, lakini ati ukuje kubarikiwa na kutengeneza maisha. Heri kuteseka mpaka kuisha, lakini heri upokee nini?
Uzima wa milele.
Uzima wa milele. Kwa hivyo tutaendelea kuhubiri. Naomba tuweze kumalizia hapo na tuombe. Naomba kwanza tusimame na wimbo 110.
110.
Mlango uko wema. Twende.
Mlango uko wema. 110.
Na tunapoimba wimbo huo, naomba ukiendelea kutafikiri. Tafakari sana kwa hiyo. Twende.
Mlango uko wema.
110.
Twende.
Kama wewe ulikuwa mmoja wao kati ya hayo, chukua uamuzi katika siku ya leo ya kwamba Yesu anakuita na amefungua mlango ili ya kwamba upate neema mbele zake na urudi mbele zake. Twende. Fanya matengenezo ndani yako. Kama ulikuwa mmoja wao katika kujitia na chizi, sasa ujitakaze ili ya kwamba tujitoe mbele za Mwenyezi Mungu.
Maskini na
Hatukuwa maskini wala matajiri, wote tunaitwa katika mlango mmoja.
kwa mataifa yote, mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Maraja mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba ukubali, amana ya upendo, mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu. Msalaba tutabeba daima na furaha, pendo wa Yesu ushinda, tunainama kwake, mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, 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 wazi, wazi kwangu.
Kwa hivyo tunyenyekee kwa ajili ya ombi, tujue ya kwamba Yesu amefungua mlango. Katika mlango huo sisi zote imetupasa ya kwamba tuweze kuingia katika mlango huo ili ya kwamba tuweze kupata uzima wa milele. Tuweze na kuomba. Mtakatifu na mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu ya fundisho la kipekee ambalo umeweza kutupa mfalme. Hakika ya kwamba tumejua kwamba shetani anayo Baba ajenda mingi ni kwa ajili Baba ya kupoteza watu wako mfalme. Ameshika vijana wadogo ili kwamba Baba Mtakatifu aweze kutamarisha na hata hiki kizazi ambayo tuko sasa wakati kama huu. Najitoa mbele zako mfalme tukiomba msamaha dhambi. Naomba ili ya kwamba Mtakatifu kama imekuwa mmoja, sisi ni wamoja wao katika kutenda hayo mfalme, katika kujitia na chizi. Naomba sasa Mtakatifu aweze kutakaza katika damu ya Yesu. Baba mfalme, tupate kibali kwako Tusaidie ili kwamba Bwana Mtakatifu tuweze kuelewa kulingana na neno lako Mfalme. Kwa kuwa Bwana Mtakatifu Mfalme aweze kujifunua mahali hapo, umetuonyesha mapenzi yako katika neno lako Mfalme, ya kwamba Mtakatifu tuweze kufanya maisha na matengenezo katika nyakati za mwisho Mfalme. Tuinue Mfalme, tujaze Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu na msaidizi ndani yetu. Baba Mfalme, na zaidi ya yote aweze kuinua vipawa mbalimbali Mfalme. Na wengi ambao ni katifu wametarajia kwamba tupate kuhubiri Mfalme, lakini Bwana Mtakatifu tumekuwa na uoga. Tunaomba Bwana Mtakatifu aweze kutuondolea uoga huo. Na wengi Bwana Mtakatifu tumekuwa na Bwana Mtakatifu acha na kiu ya kutaka kuhubiri, lakini Bwana Mtakatifu Mfalme, anasa mingi Bwana Mtakatifu imeweza kushika Mfalme. Sasa Bwana Mtakatifu tufungulie mlango Bwana Mtakatifu wa neema, ya kwamba Bwana Mtakatifu tuweze kuingia mahali yako Mfalme. Shughuli mingi za ulimwengu Mfalme, tuwekee giza hapo, lakini nuru ikatuongoze kupitia katika njia zako Mfalme, ili ya kwamba tuweze kuzifuata Mfalme. Tuongoze na hata mchana katika siku ya leo takatifu, sabato yako takatifu Mfalme, jalie Bwana Mtakatifu ili ya kwamba tunapotoka hapa Mfalme, Bwana Mtakatifu tumegeuza mioyo zetu. Sasa Bwana Mtakatifu Mfalme tumesimama katika ukweli yako na kutembea kwetu Mfalme tuweze kuhubiri utukufu wako. Maneno yako Bwana Mtakatifu tuweze kuhubiri utukufu wako. Ni ombi letu kwa imani katika jina la Kristo aliye mkombozi Mungu tukushukuru.
Amina.
Neema ya Bwana watosha.
Happy Sabbath. Ngapi wamechoka? Ngapi wamebarikiwa? Tunashukuru.